Shauri la mgogoro wa ardhi ya makaburi ya machifu lililofunguliwa na mkurugenzi wa kampuni ya Y&P Investment Limited Andrew Chenge dhidi ya mmoja wa familia wa ukoo wa Bahindi Leonard Mahenda maarufu kama Manguzo katika Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza limechukua sura mpya baada ya upande wa wajibu maombi kutokuwa na imani na mwenyekiti aliyepangwa kusikiliza shauri hilo. Mjibu maombi katika shauri hilo namba 174 la mwaka 2024 Leonard Mahenda Kuihaya kupitia kwa mawakili wasomi Deocles Rutahindurwa na Magusu Nguguka wamesema mteja wao hana imani na mwenyekiti Masao aliyepangiwa kusikiliza shauri hilo. Barua ya mjibu maombi Leonard Mahenda kwenda kwa mwenyekiti mfawidhi wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza imeeleza kuwa Oktoba 25 mwaka 2019 Mheshimiwa Masao akiwa mwenyekiti wa baraza hilo hakuwatendea haki wazazi wake Philibert Mahenda na Faustin Masebo ambao walikuwa na kesi mbele yake shauri namba 77 la mwaka 2015 dhidi yao na kampuni ya Y&P Investment Limited kwa kutoa maamuzi ambayo waliyakatia rufaa na kusababisha kesi hiyo kuendelea kuwepo mahakamani takribani miaka 9 sasa bila kupata haki yao.
Ulikuwa kwenye shauri maombi namba 244 ya mwaka huu yanahusisha YP Investment na Leonard Mahenda. Leo shauri lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa maombi madogo. Tulipofika mahakamani tukakuta kwamba mteja wetu ameandika barua ya kutokuwa na imani na hakimu anayesikiliza shauri hilo. Tukaahirisha kwa muda kukapitia barua hiyo. Tuliporudi mahakamani tukagundua kwamba sababu ya msingi ni moja tu, kwamba mheshimiwa mwenyekiti aliwahi kusikiliza shauri namba 77 2015 iliyokuwa inahusisha Philibert Mahenda na Faustin Masebo ambao walikuwa wameshtakiwa kama viongozi wa ukoo kuhusiana na hicho kiwanja kinachobishaniwa. Kwa hiyo baada ya hapo tukarudi mahakamani tukamwambia hayo mheshimiwa mwenyekiti, na wakili wa upande mwingine Bwana Faustin Marongo akajibu. Tukaweka majibu ya nyongeza na hatimaye mheshimiwa akaahirisha shauri mpaka tarehe 13 mwezi wa 12 au mwezi huu itakapokuja kwa ajili ya kutoa uamuzi kuhusiana na je, ajitoe kwenye hilo shauri au aendelee nalo, kwa sababu swala la kujitoa kwenye kesi ni swala la judicial process. Tukaomba muda kwanza tupate kupitia ile barua ya mteja wetu, pili tuupatie na upande mwingine, then tuende kuona na kujiandaa kuja kusikiliza. Na ndio maana umeona tumerudi saa 5 kuja kuendelea na kusikilizwa kwa yale maombi ya mteja wetu kwamba mheshimiwa mwenyekiti ajitoe. Alitoa sababu, lakini sisi tulipopitia ile barua tukaona kwamba sababu moja tu inayomfanya au inayoweza kumfanya ajitoe ni kwamba aliwahi kusikiliza shauri namba 77 la 2015 ambalo lilikuwa linagusa lile eneo linalobishaniwa kwa sasa, na akatoa maamuzi kwamba lile eneo linamilikiwa na YP Investment. Kwa hiyo tunadhani kwamba kwa sababu aliwahi kutoa maamuzi hawezi kubadilisha maamuzi yake, ndio sababu kutolewa inafaa. Kwa sababu ile shauri lilikuwa na mwenyekiti mwingine Leka Moi, akajitoa kwenye hilo shauri kwa sababu ambazo alisema anazijua yeye na akadireserve. Kwa hiyo akampangia mwenyekiti mwingine ambaye ninadhani alikuwa akumbuki au ajui kama aliwahi kusikiliza, kwa sababu majina yaliyopo sasa hivi ni YP Investment dhidi ya Leonard Mahenda. Kwa hiyo kwa sababu ni muda mrefu na yeye amekuwa nje ya Mwanza, kwa hiyo baada ya kuwa tumemwonyesha na tumemwonyesha vile vitabu ambalo shauri hili liko mahakama ya rufani, nadhani atafanya maamuzi ambayo ataona yanafaa.